Mungu, Mungu, ingekuwa nivo hata Nyerere asingekufa. Mungu, Bwana wa mabwana, imba apokee rushwa, imba. Eh? Hiyo ijui, basi imba lingine ile. Tumpeleke baba huyu kwenye nyumba ya milele. Si una malaika kule wananiita. Wewe mbona uimbi sasa? Basi sasa kama hutaki kuniimbia mimi naondoka, naona Mungu ananiita. Malaika wote wako tayari kunipokea. Wewe hutaki kuniimbia, niimbie. Hutaki.
We Siawezi. Hebu toka huko. Kwani wewe mtoto leo una nini lakini? Jefu vipi?
Safi mambo.
Hivi Siawezi ulimpeleka wewe?
Ya, ndio nilimpeleka mimi.
Na kumrudisha ulimrudisha wewe?
Ndio nilimrudisha mimi wote wakiwa wote wawili.
Sasa mbona mimi siwaelewi? Yaani wanachokizungumza sikielewi kabisa, yani maneno wanayoongea siyaelewi. Yaani mimi nahisi kama wamechanganyikiwa vile.
Wamechanganyikiwa? Lakini mbona mimi ninavyowashusha muda ule pale walikuwa safi tu. Yaani walikuwa vizuri.
Sawa.
Ila njoo kwanza. Wasija kama wamepewa kitu wale.
Wamepewa kitu?
Nahisi kitu kama hicho kwa sababu hata nilivyoenda kuwafuata hawakuwa kwa Frenki.
Uliwafuata wapi?
Ile sehemu sijaimaster vizuri. Sema tuende nikupeleke.
Habari yako dada?
Salama.
Samani dada yangu. Mimi hapa naitwa Siajabu. Ni dada yake na Siawezi. Nilikuja kuulizia hivi Siawezi leo alikuja huku?
Pita ndani.
Karibu.
Samahani dadangu, kama nilivyokuuliza mwanzo, Siawezi alikuja huku? Na kama alikuja, ulivyoniambia mwanzoni, ulimpa kitu gani?
Siawezi ndio alikuja, lakini sikumpa kitu.
Hujampa kitu? Sasa kama hujampa kitu na alikuja huku kwako, karudi, anachoongea mimi sikielewi. Maneno anayoongea ni ya ovyo ovyo, vitu anavyoviongea, yani kama mtu aliochanganyikiwa changanyikiwa. Na ndio maana hata nimemuuliza yule bodaboda akaniambia Siawezi alikuja huku. Na ndio maana yeye kanileta mpaka huku.
Anyway, kwa wewe ndo si ajabu. Mimi nimefurahi sana kukuona kwa sababu nimesikia sana habari zako.
Samahani. Kwanza wewe ni nani?
Mimi naitwa Irene, ni ex wake na Frank. Halafu kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Wewe si unaweza sana kushika wanaume za watu. Kwa nini usiendelee kumshika Frank asije hapa? Kwa sababu next time akija hapa nitamfukuza kama mbwa.
Dada. Mimi na Frank. Dada, ujue mimi sina habari kabisa na Frank. Mimi Frank tulishaachana kitambo. Mimi Frank siendani naye. Mimi kwangu Frank tu ni kama tudanga na mchetua, tumemalizana. Mimi dada mwenzako siwezi kupenda. Mimi mwenzako mapenzi yashaishaga kitambo. Mimi mwenzako moyo ushakufa. Nishapenda kitambo, nishatendwa. Sasa hivi mimi mwenzako yoyote tule atakaye kuja mwanaume kama Frank, mimi kwangu namchetua ili mradi tu nipate riziki ya kwenda kinywani. Basi nimemaliza. Alafu kwanza dada, mimi na Frank hatuendani, ila wewe na Frank ndio mnaendana. Hebu ona haya mazingira na kwa Frank ni hivi hivi. Nyinyi wenzetu nyinyi kidogo mnayaweza mapenzi, mimi siyawezi. Nyinyi mnaweza mapenzi kama ya kizungu, love sweet, sijui love baby, sijui love so much, sijui. Mimi huo muda sina. Mimi sitaki mapenzi ya love sweet, love baby, sijui love nyoko, mimi siwezi. Mimi mwenzako ninataka pesa, nikuchetue, maisha yaendelee. Na hata jana kuja Frank kulala nyumbani, ni pombe tu zile. Sio kwamba Frank ananipenda mimi. Aka! Dadangu mimi hata nipende Frank mwenzio. Jana pombe zile zimemzidia, ndo vile ukaona nimemchetua, maisha yameendelea. Kanipa changu, maisha yameendelea. Sio kwamba eti mimi nampenda sana. Hapana ndugu yangu. Mimi sina hata muda na Frank mimi mwenzako. Sina hata moyo wa kupenda sasa hivi mimi mwenzako, moyo wangu mimi ushakufa kitambo sana yani. Mimi mwenzako sina haja naye Frank. Frank anakupenda wewe hapo. Frank kuto kukulilia wewe hapo. Mimi wala hanipendi na mimi simtaki. Mnaendana kabisa yani. Ni Frank ambaye anakupenda vibaya mno. Frank yani ukae naye utulie naye Frank, akuoe Frank, mtengeneze maisha. Lakini sio hivyo dadangu unavyomfanyia Frank. Usimfanyie hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio, eh? Frank anakupenda, kwani unataka alie?
Dada, nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Mimi kwenda nitakwenda. Lakini ukweli kama nilivyokuambia, muone huruma mtoto wa mwanamke mwenzio. Frank anakupenda. Mimi mwenzako pale nipo tu kibahati mbaya.